Makatibu wa wizara mbalimbali za serikali kuu wako katika kaunti ya Mombasa kukagua baadhi ya miradi ya serikali. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa wa kamati ya maendeleo Karanja Kibicho, wakuu hao wanazuru miradi ya Mwache, Dongo Kundu pamoja na halmashauri ya Bandari KPA. Mwandishi wetu Francis Mtalaki anajiunga nasi kutoka Mombasa.
Naam, Swaleh, tuko katika halmashauri ya Bandari ambapo ziara hiyo imekwisha anza rasmi na inaongozwa na katibu katika masuala ya usalama Karanja Kibicho na pamoja na mawaziri kadha wa kadha, na tunaarifiwa kwamba wameweza kujigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza ndio hili ambalo lipo katika halmashauri ya Bandari na tayari wameweza kuzuru ile gati ya pili ambayo gati inakuwa ikitengenezwa katika mojawapo ya sehemu katika halmashauri hii ya Bandari. Hii ni mojawapo ya maazimio ya serikali kuhakikisha kwamba wameweza kuboresha utendakazi kutokana na kwamba katika siku za hivi karibuni halmashauri ya Bandari imekuwa ikipata ongezeko la mizigo inayoingia na kutoka katika taifa hili, na hivyo basi kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kupanua bandari hii licha ya kuwa bandari ya Lamu pia inaendelea kutengenezwa na kukamilika, ikizingatiwa kwamba kule kuna gati mbili ambazo tayari zinakaribia kukamilika. Lakini pia Karanja Kibicho tunataraji kwamba akitoka hapa atazuru mahali ambapo Rais Uhuru Kenyatta alizuru wiki jana katika sehemu ya kuweza kupakua mafuta au ukipenda kwa lugha ya Kimombo Kipevu Oil Terminal, akisema kwamba kuna baadhi kuweza kutathmini kwamba kabla ya rais kuweza kuzindua mradi ule kwa sasa basi umeweza kufikia wapi. Lakini kwa sasa tunaarifiwa kwamba bado wanaendelea na ziara yao ya kuzunguka hapa na pale, na tutaweza kupata taarifa kamili kuhusiana na ziara yake, na hususan katika siku hizi mbili ambapo wanazuru miradi chungu nzima katika kaunti hii ya Mombasa, ikizingatiwa kwamba sehemu ya Changamwe kuna baadhi ya miradi, ujenzi wa baraja la Makupa pia ni baadhi ya sehemu ambazo zitaweza kuweza kukaguliwa hii leo na hapo kesho. Kwa hivyo kuna mengi kuhusiana na mambo ya maendeleo katika kaunti hii ya Mombasa, hususan kutoka makatibu wote ambao wapo katika pwani ya Kenya.